Walikuwepo wengi waliobatizwa, lakini sauti ilipotoka mbinguni wala haikusema hawa. Ilileta utofauti wa Yesu na wengine wote waliobatizwa. Huyu ni mwanangu. Kwani Mungu mwenye enzi, kwani hujaona kuna watu wengine wamebatizwa pale? Kwani useme huyu wakati wengine wote wamebatizwa? Huyu ni mwanangu. A distinctive mark. Utofauti ukazaliwa siku ile ile. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, my beloved, ninayependezwa naye. Roho Mtakatifu alivyokuja juu ya Bwana Yesu, mbingu zikasema wengi wamebatizwa leo, lakini huyu mnapaswa kumsikiliza. Ninaamini maisha yatakusikiliza. Ninaamini biashara zitakusikiliza. Ninaamini watu watakusikiliza. Mimi nitakusikiliza. Kama una imani sema amen. Oh, weka mkono wako mmoja juu, sema kuna alama ya utofauti kwenye maisha yangu. Sema tunaingia kanisani wengi, lakini mimi ninayo alama ya utofauti. Tumeokoka wengi, lakini mimi nimebeba alama ya utofauti. Napaswa kujua hivyo. Tuingie kanisani mamia, lakini uwe na alama ya utofauti. Tuwepo kanisani wengi, lakini wewe una alama ya utofauti. Huyu ni mpendo wangu, mpendo wangu, mpendo wangu. Mtu mmoja akasema God loves all his children, but he reward the serious one. Mungu anawapenda watu wake wote, lakini anawatunukia wale ambao wako serious. Kwa wote ambao tuko mahali hapa ni matokeo ya upendo wa Mungu. Tumekuja hapa kwa sababu ni matokeo ya upendo wa Mungu. Kuna siku alimtoa mwanae msalabani, lakini ile kwamba alimtoa mwanae msalabani akalipa gharama kwa ajili yako haina maana ya kwamba atatunukia kwa namna fulani, haina maana ya kwamba atakupandisha kwa namna fulani. Ni wale ambao walionyesha upendo, na baada ya kuona ule upendo walirudi wakaonyesha serious na huyo Mungu. Hawa wengine walikuwa wakibatizwa wanaondoka kwenda kujifuta, lakini Yesu baada ya kubatizwa akaanza kuomba. Utofauti huo, gharama ya tofauti inalipwa. Akaanza kuomba. Sauti ya kutokea tu mbinguni hivi hivi ilitokea kwa mtu ambaye alifanya kitu fulani cha tofauti. Mungu akupe neema ya kufanya jambo la tofauti ambalo wengine walifanya, na kupitia hilo uwe na utofauti kwa jina la Yesu. Iwe hivyo. Palikuwa na watu wengi sana wakati wa Bwana Yesu, ila baada ya Yesu kupanda kutoka majini na yule Roho Mtakatifu kushuka kwenye bega lake, ishara ya uwepo wa Mungu juu ya maisha ya Bwana Yesu. Baada ya kutokea vile, tunaona Roho Mtakatifu aliyeshuka kwa mfano wa hua anamwambia sasa, nataka ukafanye jambo ambalo wanadamu wengine hawakuwahi kulifanya. Haikuwa rahisi wanadamu kufanya hiki ambacho unaenda kukifanya wewe. Hakuna mtu ambaye alikuwa amevaa mwili, ambaye alikuwa na mwili wa kibinadamu mwenye uwezo wa kufanya hili na kupeleka mahali ambapo wengine hawakwenda. Twende. Roho Mtakatifu akamuongoza Bwana Yesu kwenda nyikani. Haikuwa ni maamuzi yake. Kwa hiyo ukiona mtu anafunga usifikiri ni maamuzi yake. Nyuma ya kila maombi ya mfungo pana Roho Mtakatifu kumchukua mtu, kwa sababu mwili, Biblia inasema kwamba roho ndio itiayo uzima. Mwili haufai kitu, si ni sawa? Mwili haufai kitu. Kwa mwili hauwezi kumpeleka mtu kwenye maombi ya mfungo. Never. Ukiona watu wamefunga au mtu amefunga, ujue ni Roho Mtakatifu yuko nyuma ya hilo jambo, kwa sababu mwili haufai kitu bila sema. Kwa kifupi ni kwamba wanadamu wote wenye miili hawakuwahi kuwa na hiyo rekodi ya kwenda kufunga. Roho Mtakatifu akamwambia Bwana Yesu, twende huku. Huku ndo utakuwa mtu wa tofauti zaidi ya wanadamu wote, na utakuwa majibu kwao. Wanaopelekwa mahali ambako wengine hawajaenda na Roho Mtakatifu ndio ambao wanakuwa mbele ya wengine. Utakuwa mbele ya wengine. Kuna wafanyabiashara wengine wengi hapa mjini ambao wameokoka, lakini hawawezi kufunga hata masaa 12. Hawezi kufanana nao. Sema kesi yangu ni ya tofauti. Hujasema kwa imani, sema jambo langu la tofauti. Ukiona amekutaka ujue ni mwokozi wa watu. Ukiona amekutaka ujue ni majibu ya ulimwengu. Ukiona amekutaka, wenzako sasa hivi wanakula, wanapata sapa, wamekula mara tatu kutokea asubuhi. Ukiona amekutaka masaa 12 ujala, ujue jambo lako la tofauti. Sema jambo langu la tofauti. Oh, kuna mtu mmoja Bwana Yesu anamuinua mahali hapa. Sema jambo langu la tofauti. Thank you Jesus. Ndivyo alivyo Roho Mtakatifu.
Akija juu yako anakuja kuweka alama ya utofauti. Sasa leo nataka tupige hatua mbele kidogo. Nikasema pia Roho Mtakatifu anaweza kubadilisha hali ya mtu. Hali ya mtu inaweza kubadilishwa na Roho Mtakatifu. Mitume walikuwa ni watu maskini, walikuwa ni watu wasio na elimu, walikuwa ni watu wasio na maarifa. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13. Lakini walipokuwa wakizungumza, wakuu wa makuhani, Mafarisayo wakasema hawa si walikuwa wavuvi wa samaki, wanaongeaje hivi? Ujasiri wametoa wapi? Lakini pia angalia mpangilio wa maneno, angalia mpangilio wa maudhui. Bwana waongei kama watu wa kawaida. Wao wakasema kwamba oh, walikuwa na yule bwana mkubwa aliyetangulia. Ukweli ni kwamba sio kwamba walikuwa na Bwana Yesu. Ile kwamba walikuwa na Bwana Yesu haikubadilisha maisha yao, mbona? Walikuwa vile vile na woga wao ulikuwa pale pale. Lakini Roho ambaye alimfanya Yesu kuwa Yesu alipokuja ndani yao na akaja juu yao, ndo akafanya ongea walivyokuwa wanaongea. Akawapa ujasiri ambao walikuwa nao. Kuna ujasiri Yesu anakuwekea ndani yako. Kuna ujasiri Roho Bwana Yesu anakuwekea ndani yako. Hivi unajua wanakuambia hivi, ukisema tena na ukihubiri tena kwa jina la huyu Yesu. Mnaona tunavyochapa fimbo leo. Mkisema tena tutaweka ndani, tutawafunga, tutawachapa zaidi. Wakatoka na rukaruka. Wanafurahi. Wanamshukuru Mungu kwa sababu umepigwa kwa ajili ya jina la Yesu. Unaweza kufanya jambo kama hilo? Wakati siku chache zilizopita Petro alitishiwa na kijakazi, sio kuhani mkuu, sio askari wa kuhani mkuu, kijakazi, mfanyakazi wa kuhani mkuu, akamtishia Petro mpaka akakimbia. Leo Petro na Yohana wanasimama mbele ya makuu wa makuhani na mbele ya waandishi, wanaambia hivi kwamba tuwatii ninyi na sio Mungu, hukumuni ninyi wenyewe. Wanajaribu kusema kitu gani? Hatuwezi kuwatii ninyi. Yaani hapa tumetumwa na Mungu na tumetumwa kwa jina hili Yesu. Hatuwezi kuwatii ninyi, tutamtii Mungu daima. Yaani mkituacha hapa tunaendelea kuhubiri Injili. Huo ujasiri hakuwa nao Petro, alipokea kwenye chumba cha juu. Hawa ndio watu ambao mtokee kwa njia ya ndoto, mwambie chochote, mwambie nonsense yote uone. Hawa ndio watu ambao mtokee waziwazi, mwambie chochote ambacho natamani kumwambia uone. Na nisikilize kwa makini. Ukiwa na safari ndefu na Mungu na unaenda kufanya mambo makubwa na Mungu, naomba nikupe siri, naomba nikupe siri. Kama kuna mtu ulikuwa unamuogopa, Roho Mtakatifu atahakikisha mtu aondoke kwako mpaka umeacha kuogopa. Kama ulikuwa na safari na Mungu alafu hofu yako aga ni mwenye nyumba, yule mwenye nyumba kwanza utahama hiyo nyumba, utashikiliwa mahali pa kushikiliwa mpaka umeacha kumwogopa, mnapiga story mpaka akikwambia kwamba nakupeleka polisi, unaambiaje niko nyumbani, uniambia unakuja saa ngapi tukaliongea vizuri polisi. Kama hofu yako ni kituo cha polisi, Roho Mtakatifu atahakikisha umeenda wapi? Polisi. Mpaka polisi wamekuwa ni watu wa jamii wanaoleta amani. Atahakikisha kwamba hiyo hofu imeondoka jumla. Petro alikuwa na hofu na wale watu, ndio maana alienda kujichimbia juu, akaweka chimbo kule, akajificha kule, wasije wakatuona, wasije wakatuua kama walivyomuua master. Sisi ni akina nani? Sterling ameondolewa, sisi makuruta tutafanyaje? Walijiita miti mikavu, mti mbichi amemalizwa, sisi miti mikavu itakuwaje? Roho Mtakatifu akisema hakuna shida, tawarudisha kwa watu hawa hawa. Jambo lote mbona aliogopa kwenye maisha haya, Roho Mtakatifu atakubali uende nalo, atahakikisha limekurudia mara nyingi mpaka umelimaster. Kwa hata changamoto za kimaisha ambazo zinatokea, Roho Mtakatifu atahakikisha hiyo changamoto iondoke mpaka umemaster hilo eneo. Mungu anataka ufike level ambayo hauna hofu na mtu, hauna hofu na mfumo, hauna hofu na kitu, hauna hofu na mazingira. Ndio anasema kwamba huyu mtu yuko tayari kwa ajili yangu. Sema amen. Hii sababu ndio inatupelekea wakati mwingine kwa nini changamoto haziondoki. Anaona kuna kahofu fulani, kwa sababu anajua hawezi kuondoka na hii hofu. We have to defeat this fear. Nakumbuka wakati wa Yakobo, jamaa destiny yake ni kuwa baba wa taifa. Baba wa taifa. Unajua Yakobo ni baba wa taifa. Ni baba wa taifa. Yeye ndiye aliyezaa Israeli. Alafu Yakobo namuona anaogopa Esau. Wakati Yakobo ndo ana agano na Mungu. Amechukua baraka yenyewe kabisa, lakini ana hofu.
anamwogopa mwenzake Esau. Mwenye baraka anamwogopa mwenzake ambaye hajabarikiwa. Anaogopa tamuua. Mungu akaona hofu imekaa ndani ya Yakobo. Lakini Mungu ana lengo la kumfanya Yakobo kuwa baba wa taifa. Ile anaona kuna kahofu, anamwogopa Esau ndugu yake. Mpaka hofu imekuachia. Hivi na hivi imagine unavuka mto tu hivi, alafu unakumbana na mtu ambaye humuelewi, humuoni, kwa sababu ilikuwa ni mweleka usiku, giza, wewe ungefanya ungezimia. Sasa mtu muone ni kama jinamizi sasa, ni kama jini fulani. Umuoni, umuelewe ni nani, wakapigana meleka usiku wote. Mimi naamini ya kwamba ule mwanzoni yule alikuwa na hofu, nafikiri aliogopa mpaka akaacha kuogopa. Unajua kuna kuogopa mpaka unaacha kuogopa, eh? Kuna jambo unaweza kufuata ukaliogopa mpaka likakufuata mpaka ukaacha kuliogopa. Hivi mmekumwona mtu mwenye hofu ya kifo? Hofu ya kifo inaweza kufuata ukaiogopa mpaka ukaacha kuiogopa. Ukiacha kuiogopa ndo Mungu yuko tayari na wewe sasa. Akaanza kupigana naye mweleka, pigana naye mpaka alfajiri. Jamaa hofu yote kaishia pale. Hofu yote kama umepigana na Mungu, Esau ni nani? Alipotoka pale akatoka na ujasiri. Ndio maana naongeaje? Nimeshindana na Mungu, alafu nimeshindana na wanadamu na nikashinda. Anajaribu kusema kitu gani? Mimi siwezi kushindwa kwenye haya maisha tena. Kama wanadamu nimeshindana nao, Mungu nimeshindana naye. Jiambiage hivi, jambo lote ambalo limetoka kwa wanadamu halitanishinda, nitalishinda. Na lote ambalo limetoka kwa Mungu, yani litoke malabadegosaya, hata litoke kwa Mungu nitalishinda. Hivi nyinyi msomaga Biblia? Bwana akalifunga tumbo la. Msomagi? Come on, come on. Bwana akalifunga tumbo la. Unaona? Raheli alipewa sura nzuri, Bwana akafunga tumbo. Umeona haya mambo? Akafunga tumbo. Hana alikuwa na sura nzuri kuliko nani? Penina. Lakini Bwana akafanyaje? Akafunga tumbo. Check sasa. Kuna siri inakuja hapa muda si mrefu. Angalia kitu cha ajabu hapa. Angalia kitu cha ajabu hapa. Mungu alitaka Hana aanze kupigana na Mungu kwanza. Kwa sababu Bwana ndiye aliyefunga tumbo la Hana. Hana akaenda kule Shilo. Akapiga mweleka na Mungu kule Shilo. Akaomba mpaka sauti ikaisha. Akaomba mpaka akaonekana kama amelewa. Akaomba mpaka akaonekana ni mjinga fulani. Akamshinda Mungu. Alipomaliza kumshinda Mungu akaja kwa Penina, akamshinda Penina. Baba, nifanye mtu kama huyo. Nifanye mtu ambaye ninapigana na wewe. Itokee jambo litokalo kwa Mungu, tunapigana nalo mweleka. Mengine unajua si kutoka kwa Mungu. Mengine ni malaika ametoka kwa Bwana. Na hiyo shida. Unampiga mweleka. Unampiga hebu mwacheni kidogo kama atatoka kwenye imani, mwacheni kidogo. Wewe ambao umetumwa kuja kunifanya unipime kama nitatoka kwenye imani au la. Napigana mweleka. Mpaka umerudisha ripoti mbinguni, hazuilikagi huyo. Ndio, ukimaliza nakuja kwa wanadamu. Kumbe tunaanza kupigana na Mungu, alafu tukimaliza tunakuja kwa wanadamu. Tukimaliza Mungu na wanadamu, tuko tayari kwa ajili ya kesho kubwa. Naiona kesho yako kubwa kwa jina la Yesu. Tala mashanda rabakos. Mimi ni Mungu. Anakuona hapo una hofu cha kitu fulani unacho. Anahakisha kaondoki. Ni yeye. Kako na wewe ni yeye. Mimi sijajua, mimi sijui, mimi nikijaribu kurevise sijui kama kuna mtu sijui kama kuna kitu sijai kupigana nacho. So Mungu aliniletea mwenye nyumba nikapigana na Mungu. Alipokuja kwa masuala ya afya nikapigana na Mungu. Kila eneo. Alafu nilipokuja kwa wanadamu nikashinda. Inafika point kwenye haya maisha ambayo umekuwa ni mtu aliyekufa. Point nzuri kwenye haya maisha ni ufikie level ya kuwa mtu ambaye ulikufa. Yaani ulipigwa na Mungu, uliisha. Ukaja kupigwa na wanadamu, sasa sio wewe tena. Unamwona Paulo anachokisema? Wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Ni mtu ambaye amepigana na Mungu. Nyinyi mnajua Paulo alipigana na Mungu wapi? Alipokuwa anaenda Dameski. Oho. Yesu akaja akamwambia ni mimi naye niudhi, nimekuja mwenyewe. Kapigwa upofu. Ule upofu ulitokea wapi? Mbinguni. Alifunga siku ngapi?
Tatu.
Ngapi? Tatu za masaa 12 au kavu?
Tatu. No kavu.
Paulo ili awe Paulo alianza kwanza kushindana na upofu kutoka kwa Bwana. Akaushinda. Alafu ikija kwenu Hawezi kuogopa. Ndio. Oh. Nilipoenda Dameski, kuhani wa pale aliweka walinzi usiku wote, nikatolewa dirishani kwenye kikapu. Unatolewa kama machungwa. My God. Unatolewa kama machungwa. Imagine. Alianza na Mungu kwanza. Alianza na Mungu kwanza. Alafu akaja kwa wanadamu. Sisi ndo wale sasa ambao tunaanza na Mungu. Tukija kwa wanadamu hatuzuiliki kwenye haya maisha. Sema na biashara kubwa na Mungu. Ongea kama mtu mwenye ujasiri, kama unasema na biashara kubwa na Mungu. Jishawishi, sema na biashara kubwa. Sema na biashara kubwa na Mungu. Yeah, unaanza naye kwanza. Alafu unakuja kwa wanadamu, unawashinda na wao. Mungu anakuambia uko tayari kwa ajili ya kesho kubwa ya baraka inayong'aa. Kwa tukubaliane ya kwamba kuna vitu vingine vimetoka kwa Bwana vizima vizima. Vingine vimetoka kwa Bwana. Hatupambani na wengine hapo, nafikiri unapambana na shida ya uchumi, unapambana na Bwana mwenyewe. Ndo amekalia uchumi wako hivi. Unapaswa kumwambia Bwana, inuka, inuka niachie. Inuka niachie. Unaniachiaje? Nitakiri usiku wote. Inuka, inuka. Umekalia uchumi wangu Bwana. Ndio, kuna wengine Bwana wao amesimama. Naambia Bwana tembea, hatembei, mzito, tembea, hatembei. Kwa sababu miguu yake imejaza dunia nzima. Mizito, tembea, hatembei. Utatembea tu. Asipotembea unaongeza 30 zingine. Si atembei, 40 nyingine, atasema nisije nikaua mtoto. Ataanza kutembea na wewe. Nimeshindana na Mungu, alafu nikashindana na wanadamu, nikawashinda. Kuna mambo mengine ni dhahiri ya kwamba yametoka kwa Bwana. Naomba nikupe ishara. Ukiona jambo umeombewa mara nyingi na mtumishi wa Mungu haliondoki, sio la shetani. Kwa sababu shetani yuko kwenye klasi ya kwako. Mpingeni shetani naye atafanyaje? Akakimbia. Kwa hiyo ni mrahisi kuliko vyote. Kwa hiyo tumtoe kwenye hesabu kabisa. Naomba nirudie. Shetani tumuondoe kwenye hesabu kwa sababu ni mrahisi kuliko wote. Ukiona jambo fulani lipo, umelikemea, umefanya kila kitu, kumbuka haya maneno, yamkini Bwana anataka ushindane naye kama alivyoshindana na Yakobo. Yes, yamkini. Yamkini. Naambiaga mara nyingi watu, kuna wao mengine ni Bwana ameweka tu mkono hapo. Anakucheki, anakuangalia, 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 halitoki. Umekuwa mkono, halitoki. Ni wewe na Bwana sasa. Ni wewe na Bwana. Ni wewe na Bwana. Unafahamu washirika kanisani ambao wanashangaa wageni wakiwa wanashuhudia. Anasema nimekuja tu hapa, aliponiwekea mkono tu, jambo hili likatokea. Wow, unajiuliza maswali, ili kanisa hapa isije kuwa ni ujanja tu, wanaongea na mchungaji na kumpa, wanapewa hela ndio maana wanashuhudia mbele. Sio hivyo. Hata na wewe mwanzoni nilikuwaga hivyo hivyo. Ile ikifika leo Mungu anasema nataka nishindane na wewe kwanza. Ukimaliza kwangu nenda kwa wanadamu. Ukimaliza pale uko tayari kwa ajili ya kesho kubwa. Kila aina hofu lazima ife. Thank you Jesus. Kuna mtu mmoja Yesu anapandisha maisha yako. Nataka nisaidie kuandika haya maneno. Namna Roho Mtakatifu anazitumia kupandisha maisha ya watu. Namna Roho Mtakatifu anazitumia ili kupandisha maisha ya watu. Namna Roho Mtakatifu anazitumia ili kupandisha maisha ya watu. Ni namna gani Roho Mtakatifu anafanya ili kuwapandisha watu? Hapo ndo shule lipo leo. Nataka nitembee na hii shule vizuri sana unielewe. Namna gani Roho Mtakatifu anaitumia kupandisha maisha ya watu. Namna Roho Mtakatifu anazitumia ili kupandisha maisha ya watu. Haya, hapa ndipo penye shule. Tanisikiliza kwa makini wote. Moja, kwa kuwafundisha. Namna ya kwanza ambayo Roho Mtakatifu anaitumia ili kupandisha maisha ya watu ni kwa kuwafundisha. Ni kwa kuwafundisha. Namna ya kwanza ambayo Roho Mtakatifu anaitumia kupandisha maisha ya watu ni kwa kuwafundisha. Tena andika kwa herufi kubwa ya maneno, kwa kuwafundisha.
Hiyo ndio namna ya kwanza Roho Mtakatifu anaitumia kupandisha maisha ya watu, kwa kuwafundisha. Hii ni kubwa. Hii itafanya na maombi juu yake. Hautaondoka kwenye mlango huu kwa mtu wa kawaida. Tulishamwambia Bwana toka Jumapili jana. Yaani haiwezekani. Moja ni kwa kuwafundisha. Yohana sura ya 16 mstari wa 13. Hivi ndivyo ambavyo anageuza maisha ya watu. Hivi ndivyo ambavyo anawapandisha watu. Kazi ya kwanza anayoifanya ili kuwapandisha wale watu ni kwa kuwafundisha. Biblia inasema kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 13. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, my God, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Nisikize kwa makini kanisa. Kuna kweli unaijua kwa habari ya fedha na uchumi, ila kuna kweli yote. Kuna kweli unaijua kwa habari ya familia na ndoa, ila kuna kweli yote. Kuna kweli unaijua kwa habari ya afya, ila kuna kweli yote. Kuna kweli unaijua kwa habari ya ulinzi mkamilifu wa Mungu, lakini kuna kweli yote. Hem, sema kwa sauti, kweli yote. Kinachonifurahisha ni kwamba Roho Mtakatifu haishi kuongoza kwenye kweli, anaweza kutia kwenye kweli yote, ukawa na package kamili kwenye ile eneo. Maana yake nini? Roho Mtakatifu ndio yuko nyuma ya kina. When you talk about depth, he is the one. Ndiye ambaye hupeleka watu kwenye kina. Zaburi ya 42 mstari wa 7. Ukisikia Biblia inakwambia vilindi vyapigia kelele vilindi, maana yake ni Roho Mtakatifu anakuita kwenye kina. Anakuambia hivi, ufukweni hakuna hata dagaa, ufukweni hakuna hata wale wadudu, wote wanapatikana kwenye kina. Hata dagaa wenyewe inakusurprise, wapo kwenye kina, hawatokei tu hivi hivi. Roho Mtakatifu ndiye ambaye anamuinvite, anamkaribisha mtu kwenye kina. Are we together? Nani anaelewa kusema? Ndiye anayemwita mtu kwenye kina. Come on. Hataki uwe shallow. Anataka uwe na depth na kina. Mungu Baba katika Kristo Yesu hajatuita tuwe kijuujuu, tuwe juujuu. Lugha nzuri ni simplicity. God has not called us into simplicity. Mungu hajatuita kwenye urahisi rahisi. Mungu hajatuita kwenye ushaloshalo ule, ujuujuu ule. Kataa kuwa juujuu, kwa sababu Mungu hajakuita kuwa juujuu. Mungu katika Kristo Yesu kwa kumtuma Roho yako Mtakatifu, lengo ni ili tuingie kwenye kina na yeye, tupate matokeo ambayo Ibrahimu hakuyapata, ili utukufu wa mwisho uwe mkubwa kuliko wa kwanza. Alimtume Roho Mtakatifu ili tuwe na kina, tuwe na kina. Na kutabiria kwa jina la Yesu, baada ya siku hizi 5 utaingia kwenye kina. My Lord. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu, anakuongoza akutie kwenye kweli yote. Nisikilizeni kwa makini, kila mmoja naomba unisikilize. Kuna kitu nakiita kwenye biashara trade secret, siri ya biashara. Mandolo bradika sivarahila, siri ya biashara ndio ambayo inafanya sabuni ya mwenzako iwe juu ya sabuni yako. Kuna kitu anakijua ambacho wewe hukijui, ndicho ambacho kinafanya maandazi ya mwenzako yauzwe zaidi ya kwake. Kuna kasiri anakajua wewe ukajui, na hawasemagi haraka haraka. Kwenye huduma pia, wale ambao Mungu amewaita kwenye huduma, mjue kuna siri kwenye huduma. Nenda kaangalie kwa makini, utagundua. Tukianza kuangalia kina watumishi wa Mungu waliotangulia kama Pastor Oral Roberts. Oral Roberts alikuwa haombei watu kwa kuwatamkia, alikuwa anaombea watu kwa kuwawekea mikono. Hiyo ni siri Mungu alimpa. Kwenye huduma, wewe usitamkie watu, wewe wawekee watu mikono. Alikuwa na uwezo wa kuwekea watu mikono kwa siku hata mikono 2000. Imagine William Branham, yeye hakuwa anawekea watu mikono. William Branham alikuwa anakaa anawaambia tusubirini kidogo mpaka malaika wa uponyaji atakapokuja. Kwa anaweza kukaa mpaka yule malaika akaja. Hatokei mbele za watu mpaka malaika amekuja. Nataka nimaanishe kitu gani? Yaani wewe hapa, japo mnafanya biashara, japo una mradi fulani, japo ni fundi kwenye eneo fulani, kuna siri yako tofauti na wengine. Tunaposema anakutia kwenye kweli yote, maana yake nini? Anakuta kupe siri kutofautisha na wengine. Yule alikuwa anakaa mpaka malaika wake aje.
Anaweza kutoka na kuambia tusubirini kidogo, kama ni sali moja linakuja mbele tuone. Nisikilize kwa makini sana. Naongea hivi mara nyingi, kila mahali nilipoenda niliwaambia watu hili jambo, usijaribu kunisikiliza. Fanya maamuzi ya kunisikiliza. Anamwambia subirini kidogo. Anaenda tena masaa mawili, subirini kidogo. My God, na akitokea anamwambia tayari yupo. Na ile tayari yupo sio ya majaribio. Utaona miujiza ambayo haiongeleki kwa lugha ya kimwili. Ukienda kwa mzee Adeboye, yeye awekewe tu mikono, anatamka. Yeye hawezi hata kumwekea mtu mkono, anatamka. Ukienda kwenye ministry nyingine, kwa mfano mtumishi wa Mungu Kumuyi, yeye hata atamkagi, hata awekeagi mkono, unaambiwa anaweka prayer point. Akiweka prayer point inakuja na kitu kizito kutokea juu, kinaua kansa. Imagine prayer point, yani mtu aombee watu kwa kuwekea mikono, ila anawapa prayer point. Wanapoanza kuomba hivi kansa zinayeyuka. Kuna kasiri lazima Bwana akafunue kwako Bwana. Kuna kasiri cha kwangu na cha kwako. Kwa kwenye huu ufalme, maadamu amekuja Roho Mtakatifu kututia kwenye kweli yote, hauna haja ya kumwiga mwingine, hauna haja ya kufuata mfumo wa mtu mwingine, hauna haja ya kumwonea wivu mtu mwingine. Mwambie Bwana, nipeleke mahali, nikaribishe mahali nitakapojijua mimi ni nani, nikaribishe mahali nijue siri yangu. Siri ya Bwana iko kwa hao wamchao. Alafu hiyo siri itafanya awajulishe agano lake. Ambie huyu ndio mkataba wa mimi na Phineas. Mimi na Phineas tulitaka tufanye hivi. Ndio nini maana kuwajulisha agano? Maana mapatano yangu mimi ya kibiashara, kwa nini nakufanisha kibiashara? Ni kwa sababu ya hili. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu, awatie kwenye kweli yote. Kala mashanda rabakos. Kuna wengine ambao kwa mfano Pastor Kristo ya Kilome hawezi bila worship. Yeye akianza kuabudu ndio uponyaji unaanza kuwa dhahiri. Nilikuwa namchekesha mke wangu jana, alikuwa na healing stream. Alafu watu ambao hawawezi kutembea, waliotafunwa na kansa, yale magonjwa ya kuua, wako 9 wamelazwa kwa vile vitanda vile, wale ambao hawajiwezi kabisa. Akaenda akahesabu akasema 1 2 3 4 5 6 7 8 9, kwa jina la Yesu nguvu za Mungu za uponyaji zije juu yenu. 9 wakamka sekunde moja, wote wazima, wanakimbia wanatembea. Phineas, hatujamwona Mungu bado, hatumjui kwani. Na nyewe wafanya biashara bado hatujamwona Mungu, hatumjui kabisa. Ndio maana moja ya kitu kibaya kwenye maisha yako sio kafikiria kwamba umemjua Mungu. Hatumjui bado. Huo ni ugonjwa wa kufisha. Ndio maana moja ya jambo baya ambalo unaweza kulifanya kwenye maisha ya imani ni kuwa na uzoefu na Mungu. Hana uzoefu huyo, huwezi kumjengea uzoefu. Hasa Roho Mtakatifu anaweza kutia kwenye kweli yote. Maana ni anaweza kukufanya uwe wewe. Wakimtafuta wewe hawampati. Hauwezi kuwa wa pili. Yaani wewe ni wewe, namna yako ni namna yako. Baba, nipeleke kwenye kina. Nipeleke kwenye kina, Roho Mtakatifu. Nipeleke kwenye kina, mahali ambapo watu wakitokaga kule. Unamwona William Branham hatoki mbele za watu mpaka malaika aje. Hiyo ndo namna yake, hiyo ndo siri yake na Bwana. Yamkini wewe ni mfanyabiashara hapa kanisani, Mungu akakufunulia siri fulani, akakwambia hivi, kabla siku haijaanza nataka masaa mawili na wewe, masaa mawili kwenye neno na kunena kwa lugha. Ni kwa siri yako. Wengine wanaweza sielewe kwa nini unafanya vile, lakini hiyo ni siri yako. Kuna mwingine yamkini usianze siku kwa namna hiyo, lakini kuna mwingine ambaye Mungu amekwambia kwamba ukitoka kazini usiende nyumbani, nenda kwanza kwangu tukae na wewe masaa mawili, ikawa ndo siri yako tu. Yamkini wengine wakakushangaa, huyu jamaa vipi kila siku jioni yuko kanisani? Ni siri yako. Unaambia nikiacha hii nimemwacha mimi original, nimekuwa copy. Nakataa kuwa copy. Ta, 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 ta. My God, nguvu za Mungu ziko hapa. This is very powerful. Kuna mwingine ambaye unashangaa jamaa kalala saa moja. Unamuuliza msoro, umelalaje saa moja? Mbona unalala mapema hivi? Kashakula saa 12. Saa moja jamaa limelala. Saa 6 kamili usingizi wote umeshaondoka dunia nzima. Liko macho, usingizi wake umeondoka. Linaanza mandogobe lebrokotaya saa 6 yote, saa 7 yote, saa 8 yote, saa 9 mpup limelala. Mesugua goti masaa mawili na limesoma neno saa 8 mpaka saa 9, masaa matatu na Mungu.
Ukiliona vile unafikiri ni mwenzako. Kumbe mwenzako alishakaribishwa kwenye kina muda mrefu. Na anashangaa anafanya vile kwa maamuzi, yani sio kwa hisia, kwa maamuzi. Kila siku yuko vile. Mungu amemwita kwenye kina. Mungu amemwita kwenye kina. I am irreplaceable. Sio rahisi kumpata Ibrahim Amasi mwingine. Yaani lazima ifike point kwenye maisha ambayo ukimtoa Ibrahim Amasi mahali hapatikani Ibrahim Amasi mwingine. Jiulize maswali. Hivi wewe ni mrahisi kuhamishika? Ukipata majibu kigeuke kuwa ni kilio ndani yako cha kusema Bwana, naomba utofauti wangu. Kuna watu ambao huwezi kuwa, hawana mbadala. Kuna watu ambao wana mbadala na kuna watu ambao wana mbadala. Alo bare la kiasu. Kuna watu ambao wana mbadala. Yaani kuna watu ambao ni rahisi Mungu kuchukua assignment yako, kusema kwamba hili jamani livivu. Kwani mpelekee tu Lispa, yeye atamalizie. Yaani Lispa atamaliza ya kwake, atamaliza na ya huyu. My God. Kuna dimension ambayo unayo wewe ya kiuchumi. Mungu akikuangalia anasema hivi, yule ambaye ana vichache kuna hatihati ya kunyang'anywa mpaka na vile vichache, alafu yule mwenye nguvu akapewa vile vichache ulivyo navyo. Ufalme wa Mungu sio ufalme rafiki. Yaani nafikiri gaga ni kwa neema tu, sio rafiki. Mungu baba yako anaweza kunyang'anya vile vichache, ama unafikiri kwamba angenihurumia akaniachia, anajua mimi ni mnyonge. Akishaona ni mnyonge anasema kitu changu kitaharibika, nitaenda kukifikia ili talanta hii nitaenda kuifikia, tapata hasara. Na nyang'anya hiyo, mpelekeni mwenye 10. Wale wenye 10 waangalieni vizuri, kwa sababu waga wanatiacha kuwanyang'anya watu mbili. Wenye 10 waangalieni vizuri. Wenye 10 kanisani waangalieni vizuri. Ulikuwa na kahuduma fulani anakunyang'anya, anakuwa nacho. Ulikuwa na kauto fulani kanisani anakunyang'anya, ana combine zote. Shangaa ni watu 10 katika mtu mmoja. Hawa ndio watu ambao wameitwa kwenye kina na Bwana. Wameitwa kwenye kina na Bwana. What a revelation. What a revelation. Awatie kwenye kweli yote. Ndio maana hakuna Kenneth Hagin tena, tena, tena. Unampataje? Vitabu vyake vipo. Umpate Kenneth Hagin tena kwenye maisha. Huwezi kumpata Robert tena, huwezi kuwapata watu tena. Walikuwa wahamishiki. Sio rahisi. Oh, nafasi fulani ukipewa na Mungu, Mungu akiangalia duniani anasema hakuna mtu wa kuchukua nafasi hii, tumwache tu. Lazima nasiri na Mungu. Usishindane na watu. Pata kasiri chako. Pata kasiri chako. Kuna mtu ambaye anaweza kuingia agano na Bwana. Sio tu Mungu amesema naye, wamefunga agano. Mungu amemjulisha agano. Amwambie hivi, ili nikupeleka hapa, ili nikupe huu mji, tufanye hivi mimi na wewe. Wakafikiana wafanye hivyo. Alafu jamaa likaanza kufanya mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Muangalie huyu mtu kwa makini sana, kama ameingia kwenye agano. Sisi watu wengi hapa tupo kwenye ile hali ya hewani hewani ile. Nilipata kamsukumo. Inapaswa kutoka kwenye level ya kamsukumo iende kwenye agano. Itoke kwenye level ya motivation. God has motivated me to pray. I feel the inspiration of the Holy Spirit to pray. Hiyo ni level ya watoto wadogo. To be inspired ni level ya watoto wadogo. Watu wazima waga wako inspired, wanafungaga agano na Mungu. Yaani ni ukame, ni masika, tunalifanya ili pamoja na Bwana. Mambo ya Jacob zile yamekaa vizuri, tunalifanya ili pamoja na Bwana. I'm very amazed. Mimi nashindwa kuelewa. Natoa zaka, alafu nashindwa kuelewa kwa nini mambo yangu hayaendi vizuri. What a catch. Unaniuliza kitu gani hiko? Maana ametoa zaka ila hajaitwa kwenye kina. Ndio maana nashangaa kwa nini mambo yaende vizuri. Sikiliza, watu ambao kwenye kina wanajua. Nikupe siri, wanajua. Sikiliza, Ayubu hakuwa tu amefanikiwa, alikuwa na kina. Katikati ya mambo mabaya alisema hivi, mtetezi wangu yu hai. Kuna kitu ndani kidogo kunamwambia hivi, you are breaking forth. Unatoboa humu. Yaani kuna kitu ndani, yani pamoja na ukiri wote wa Ayubu, lakini kuna kitu kilikuwa kinamwambia unatoboa humu, unatoboa humu. Unajua nini? Alisemaje kwenye kitabu cha Ayubu sura 29 mstari wa 4? Siri ya Bwana ilikuwa nyumbani kwangu wakati napata haya mafanikio. Kwa mafanikio ya Ayubu hayakuja kama mtu ambaye alikuwa amekaa ufukweni, amerukiwa tu na mafanikio. Yalikuja kwa sababu siri ya Bwana ilikuwa inakaa kwenye hema ya Ayubu.
Oh, kumbe Bwana kama siri, kama kina kimekupa matokeo. Oh, kama kina kimekupa matokeo, changamoto haiwezi kuondoa ya matokeo. Kina kimekupa matokeo. Siri ya Bwana, siri ilikuwa kwenye hema yangu. Yaani maana yake najaribu kusema kitu gani? Nilipata mafanikio kwa kina changu na Mungu. Mizizi yangu iko ndani sana. Lakini kama umepata matokeo ufukweni, unatolewa kirahisi. Kina. Tusome kitabu cha Ayubu sura ya 29 mstari wa 4. Come on. Mstari wa 4. Shanda rabakos. Roho Mtakatifu nitie kwenye kweli yote. Nakataa kuwa shallow. Nakataa kuwa one one. Nitie kwenye kweli yote. Hiyo ni prayer point tayari. Oh, angalia mstari wa 4. Tusome kwa sauti. Biblia inasemaje kwa sauti moja? Come on, come on. Tusome tena kwa sauti, kwa sauti kubwa. Kwa sauti, endelea. Alafu kama nilivyokuwa katika siku zangu za kukomaa. Umeona? Siku zangu za ujana. Za kukomaa hizo. Biblia inasema ya kwamba nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Ni siku za kukomaa. Imagine Ayubu akiwa kijana. Anasema hivi, siri ya Bwana ilikuwapo hemani mwake. Yaani maana yake nini? Siri ya Bwana, nisikizeni watu wazuri wa Mungu. Ilikuwa anatembea kwenye chumba cha watoto, inaenda kwenye store. Siri ya Bwana ilikuwa hemani, ilikuwa inaenda bafuni. Siri ya Bwana ilikuwa nyumbani kwake. Angalia mbele, anasema mpaka miguu yake ilioshwa kwa siagi. Mstari wa 6. Angalia mstari wa 6. Wakati hatua zangu zilipokuwa zikioshwa kwa siagi. Unajua nini maana ya siagi miaka ile? Commodity ambayo ilikuwa ipatikane hivi hivi. Bidhaa ambayo ilikuwa ipatikane hivi hivi kiasara sana. Hivi unajua nini maana yake? Nini maana ya miguu kuoshwa kwa siagi? Mafuta ya wakati ule rafiki yangu. Nini maana ya miguu kuoshwa kwa siagi? Sio kwa maji, kwa siagi. Alafu anasemaje? Nalo jabali lilipo nimiminia mito ya mafuta. Unajua nini maana ya jabali kutoa mito ya mafuta? Mafuta, mito ya mafuta. Mungu wangu. Oh, mstari wa 7 angalia. He was the man of honor. Wakati nilipotoka kwenda mjini hata langoni, nilipokitengeneza kiti changu katika njia kuu. He was a great man. Unajua nini maana ya kutengeneza kiti chake katika njia kuu? Yamkini alikuwa anatembezwa na gari kabisa. Msafara. Yamkini. Ndio maana yake, tusome vizuri. Wakati nilipofanyaje kanisa, nilipotoka kwenda wapi? Kuna watu nawaacha sana humu ndani. Yeah, kuna shida hapa. Angalia mstari wa 6, wa 7. Nilipotoka kwenda mjini hata langoni, nilipotengeneza kiti changu katika njia kuu. Nini maana yake? Unajua msafara. Hao vijana waliponiona wakajificha. My God. Maana yake huo ni ukuzi, ni sawa eh? Na wazee wakaniondokea na kusimama, wakuu wakanyamaa wasinene. Yaani Ayubu akiwepo mahali huna cha kuongea, matokeo yanaongea. Ukuu unaongea hapo. Sikiliza, naomba nirudie tena, yamkini hujaelewa vizuri. Imesema wakuu, haijasema maskini. Imesema wakuu, wakuu wa mji. Wakuu wa mji. Imesema malobakaya. Siwezi kuwa mtu wa kawaida kwenye haya maisha. Haiwezekani. Nimesema haiwezekani. Haiwezekani. Inawezekana ikaonekana hivyo leo, lakini kesho. Mimi ni kijana Bwana. Siri ya Bwana iko imani mwangu. Ninashawishika haya mambo yanakuja mbele. Yanakuja mbele yangu. Yanakuja. Amini pamoja na mimi. Yanakuja. Kama siri iko imani mwako, angalia mambo yanayotokea. Wakuu wakanyamaa wasinene. Yaani ukikaa mahali hakuna mtu wa kuongea. Tumwache Ayubu aongee. Ana point. Yaani maana kila mtu akiangalia hivi anatamani kusikia haya matokeo uliyopata umeyapataje. Wengine unajua kuna watu wakijiangalia sema mimi naonekana kabisa nafahamika na matatizo mengi. Kwa hiyo na huyu anasema na mimi naonekana na shida fulani, lakini jamaa alikikaa mahali kila mtu amenyamaza, hana cha kuongea. Bwana atawapigania. Nanyi mtafanyaje? Mtanyamaza kimya. Kuna level ya Bwana kujidhihirisha kwa maisha yako mpaka watu wamekosa cha kuongea. Sema amen kwa ujasiri. Angalia, na kuweka mikono yao vinywani mwao.
Wakimwona Ayubu asema, sasa mtu anayefanya hivi ataongea saa ngapi? Hawezi tena kuongea. Mtu akifanya tayari amekuwa kama Nabal, tayari amekakama. My good God, sauti ya masheki ilinyamaa, ndimi zao zilishikamana na makaka yao, maana sikio liliponisikia ndipo likanibariki. Yani ukisikia habari za Ayubu tu huwezi hata kumlaani. Manake ukiona anasema hivi, sikio liliponisikia likanibariki, manake alikuwa mfumo rohoni. Ilibidi tu watu wajibarikie, wajiconnect na ile baraka. Anasema hivi, na jicho liliponiona likanishuhudia, kwa sababu nalimuona maskini. Saa mengine yanaendelea utamaliza wewe, lakini point ya msingi ilianzia wapi? Watu wa Mungu, siri ya Bwana ilikuwa wapi? Hemani. Bwana nipeleke kwenye kina. Roho Mtakatifu nipeleke kwenye kina. Na unamwona Roho Mtakatifu, check destiny yake, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, atawaongoza awape siri, awaingize kwenye kina. Weka mikono yako miwili juu. Roho Mtakatifu nipeleke kwenye kina. Hii ni prayer point. Roho Mtakatifu nipeleke kwenye kina. Roho Mtakatifu, nataka siri yako ikae kwenye biashara yangu, siri yake ikae kwenye ufundi wangu, siri yake ikae kwenye uinjilisti wangu, siri yako ikae kwenye biashara yangu. Mwambie Roho Mtakatifu nipeleke kwenye kina, mahali ambapo watu wanakuwa tofauti, wanakuwa unique, wanakuwa sio rahisi kuweza kuhamishika. Nena kwa lugha kwa sauti, mwambie Bwana nipeleke kwenye kina. Kawaida. Unaombaje kawaida? Unaombaje kawaida? Unaombaje kwa sauti ndogo kawaida? Shapala mazande goba embrasikopela ibaluzagada shakatatatata emaruzabaliga shandele brando rakatalaba. Take me to the depth. Melege broda mashatalaba makantala breda mekotala breda evazilaete makuntalabaya elagadaga shalemandegoba ibradego shakata lagada. Kila moja, kila mmoja, iwe ni kijana mdogo, mwambie Roho Mtakatifu nipeleke kwenye kina, niingize mahali wengine hawajaingia, nikalishe mahali wengine hawajakaa, niingize mahali wengine hawajaingia. Rabakota, nataka siri yangu, nataka utofauti wangu. Mashalabaya rekotalaba, nipeleke kwenye kina. Iko kina ni agano Bwana. Imagine mpaka leo tunaosoma huo mstari ukisema ya kwamba Bwana ni Araba, utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye Mungu akupaye nguvu za kupata tajiri, ili alifanye agano imara aliloagana na baba zako. Imagine hata hajaagana na wewe, aliagana na wazee fulani ambao walikuwa na kina na yeye. Mungu ambao ulikuwa na kina na Ibrahimu, ulikuwa na kina na Isaka, ulikuwa na kina na Yakobo. Nataka nikujue, nataka nikujue, nipeleke kwenye kina. Rapakota ijagadaba, nipeleke kwenye kina, nipeleke kwenye kina, nipeleke kwenye kina, nipeleke kwenye kina, mahali ambapo upepo hautakuwa upepo kwangu, mahali ambapo mawimbi hatakuwa mawimbi kwangu, mahali ambapo dhoruba haitakuwa dhoruba kwangu. Jagata, wakati wengine wanatikiswa, mimi nitakopo kwenye kina. Haitakuwa rahisi kunitoa kwenye mfumo kwa sababu na kina na Bwana. Roho Mtakatifu nipeleke kwenye kina. Oh shaba rikandaramasova, hujaanza kuomba vizuri, nipeleke kwenye kina, nipe siri yangu, nipe uliwapa wengine, nipe siri yangu. Nimechoka kuombewa ombewa. Rabakata, nataka niingie mahali ambapo pana madini, nataka niingie mahali ambapo pana matokeo makubwa. Na karamashanda, namtaka Mungu wa kina, namtaka Mungu wa kina, namtaka Mungu wa kina, namtaka Mungu wa kina, namtaka Mungu wa kina. Repashanda seta parara, namtaka wa kujifunua kwangu, sio second hand God. I don't need second hand God. Sitaki Mungu aliyepitia kwa mtu mwingine alafu ndo akaja kwangu. Namtaka Mungu kwangu, mimi mwenyewe nataka nimuone, mimi mwenyewe namtaka Mungu wa kina, namtaka Mungu wa kina, namtaka Mungu wa kina, namtaka Mungu wa kina.
Siri ya kunifanya mimi kuwa mimi. Nataka siri ya kumfanya Ibrahim Amasi kuwa Ibrahim Amasi. Nataka siri ya kunifanya mimi kuwa mimi. Ongea maneno. Kuna wafanyabiashara wengi waliokoka. Nataka siri ya kunifanya mimi kuwa mimi. Palaya, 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 shakalamandaraba, rikamandaraba. Nataka siri ya kunifanya mimi kuwa mimi. I want depth. Nataka kina. Nataka kuingia ndani. Oh, shapala. Inua sauti yako. Roho Mtakatifu niongoze, nitie kwenye kweli yote. Kwa habari ya huduma yangu, nitie kwenye kweli yote. Kwa habari ya biashara, nitie kwenye kweli yote. Kwa habari ya mradi wangu, nitie kwenye kweli yote. Haya, jichaji, jichaji. Naingia huko, naingia huko. Masovera, likapara, leketeleba. Ayubu akasema, pana shimo ambapo watu chimba dhahabu. Pana shimo ambapo watu ingia wanachimba dhahabu. Rekopaya, rikatatata, zanda la brada, rikamandaraba. Nipeleke kwenye kina. Mungu wa Ibrahimu, wewe ni Mungu wa kina. Mungu wa Isaka ni Mungu wa kina. Mungu wa Yakobo ni Mungu wa kina. Nipeleke kwenye kina kwa jina la Yesu. Robo shapaya. Nakataa kukaa ufukweni. Nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kuwa mtu wa kusisitizwa kila wakati. Nakataa kuwa mtu wa kuambiwa kila wakati. Nakataa kuwa mtu wa kuambiwa kila wakati. Hapana, nataka kina. Nataka nifike eneo la agano. Nataka nipatane na Mungu. Nataka tuongee pamoja. Nataka tuafikiane. Nataka kapara. Nataka tuafikiane. Nataka tuongee. Nataka tufanyiane maafikiano. Robo shatayaba rikatatata jendeleba. Nikitoka huko sina mashaka kwa habari ya maisha, kwa sababu najua kule kwenye kina tumeongea kitu gani. Oh, Isaka alikuwa ni mtu wa kina. Alivyoenda kule kwake kwenye kina, Mungu akamwambia wengi wanakimbilia Misri, lakini wewe hutaenda Misri. Nitafanya jambo la tofauti hapa hapa penye ukame, hapa hapa penye njaa. Nitafanya jambo la tofauti hapa hapa, hapa hapa. Hauna haja ya kuondoka Isaka. Wanapokopa wengine, wanapozurura kwa taasisi za mikopo, Yesu anakuambia njoo hapa, njoo, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Nataka nikuonyeshe ambacho wengine hawakijui. Repachata rondobadea rikatatalaba mandarabakosa elemazibado elekitalaba randarabakota oh shapa rikatatata zenterebada lekatalaba. Baadaye tunamwona Ayubu anasema, nilikusikia kwa masikio yangu, lakini sasa macho yangu yamekuona. Nilisikia tu habari zako kwa mbali, lakini sasa nimekujua Mungu wa kina. Tunaona Ayubu anarudishiwa vitu mara mbili kwa sababu alikuwa na kina. Oh, shabaliba. Hey, nakutaka Mungu wa mapatano, nakutaka Mungu wa maagano. Sitaki tu Mungu ambaye unanisisimua, sitaki msisimuko mimi, nataka agano. Nataka nifanye mkataba na wewe, nataka niingie kwenye kina na wewe, nataka tukae pamoja, tuafikiane tunafanyaje kuchukua mji wa Kama, tuongee pamoja, tuafikiane tunachukuaje Tanzania, tuongee pamoja, tuafikiane nachukuaje soko, tuongee pamoja, tuafikiane natoboaje pale. Na kutaka Mungu wa kina, tuongee sirini, tuzungumze sirini. Nikitoka hapo hakuna mtu wa kunitikisa. Wale marafiki wa kumtikisa Ayubu kwa sababu alikuwa ni mtu wa kina. Na alipokuja Bwana akasema, mjaongea kama Ayubu mtumishi wangu, kwa sababu alikuwa ni mtu wa kina. Baba, nipeleke kwenye kina. Roho Mtakatifu nitie kwenye kweli yote. Roho Mtakatifu nitie kwenye kweli yote. Roho Mtakatifu nitie kwenye kweli yote. Shapala. Nikitoka huko nitakapozungumza watu wajue nilitokea mahali pa siri. Oh, nikitoka huko nitakapohubiri wajue nimetokea mahali pa siri. Nikitoka huko nitakapoongea wajue nimetoka mahali pa siri. Roho Mtakatifu nitie kwenye kweli yote, nidumbukize mahali. Shapa rikotapa zendelebrida zomparila. Inua sauti yako.
Shapala rendalaba. Watashangaa kwa nini kila siku saa 6 mpaka saa 9 unanguruma. Oh, kumbe hawajui, kumbe ni mahali pako pa siri, kumbe amekuita kwenye kina. Wanashangaa kwa nini kila siku saa 9 huko macho, kumbe amekuita kwenye kina. Amekwambia tufanye hivi ili uwe na matokeo fulani, tufanye hivi. Amekuita mfanye hivyo ili akuingize mahali fulani. Oh, shala magatapaya. Kama nisaidie kukaa. Thank you Jesus. Ona sasa, wengine watu wanakimbilia Misri, wanakimbilia Misri, wengine watu wanakimbilia Misri kutafuta msaada kwa sababu ile njaa. Unamwona Isaka amekaa Gerari, hajateremka Misri. Je, Isaka haogopi njaa? Haogopi ya kwamba familia yako itauawa na njaa? Hivi Isaka haogopi ya kwamba angalia njaa ilivyo nzito? Unajua Biblia inasemaje? Ikatokea njaa kubwa kuliko ya wakati wa Ibrahimu. Ile njaa iliyotokea ilikuwa ni kubwa kuliko ya wakati wa Ibrahimu. Ilikuwa ni njaa mbaya zaidi. Kama babake Ibrahimu alikimbia kwa sababu ya njaa, ilikuja njaa kubwa kuliko ya wakati wa babake Ibrahimu. Lakini Mungu akamwambia hivi, kaa hapa hapa kwenye njaa. You can't die, utakufa. Alafu mimi nitakubariki humu kwenye ukame. Wakati wengine wanakimbilia mikopo ili biashara zao ziinuke. Kuna mtu mmoja ambaye ana kina na Mungu, aliyekaa mahali na Mungu. Mungu anamwambia usichukue mkopo, na jambo la kufanya kwako na namna yako ya kipekee ya tofauti, ili uwe na cha kuongea, hata nena kwa shauri lake mwenyewe, ili uwe na cha kusema. Wakati wengine wote walikopa, sikukopa na nikatoboa. Sema amen kwa ujasiri. Hata nena kwa shauri lake mwenyewe. Anakwambia mtulie kidogo, njoo. Give me 3 hours per day. Give me 2 hours. Give me 2 hours. Unampa. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Anaambia subiri, wala usichukue mkopo. Wewe umeshachukua mikopo, usichukue. Na jambo na wewe. Ndio usiteremke Misri. Na jambo na wewe. Na nisikilize, ukija kutoka pale watajua ya kwamba ulimsikia Mungu. Ndio hiyo maana yake, hata nena kwa shauri lake mwenyewe. Lakini yote atakayosikia atayanena. Yote atakayoyasikia, listen to me. Yote atakayoyasikia atanena. Amesikia wapi? Kwenye kina. Atakayosikia atanena, atanena. Cheki kubwa zaidi, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Ndani yako una Roho Mtakatifu anayekuingiza kwenye kina, anakwambia usiteremke Misri kama wao. Kaa hapa na mimi, kaa hapa na mimi. Nipe haya masaa mawili, afu uone nitakachokifanya kwako. Ndani ya haya masaa mawili na kamtaji chako kadogo. Umejaribiwa mara nyingi kukopa ili uongeze mtaji. Anakwambia tulia hapa, nipe masaa mawili, baki na huo mtaji ndogo huo. Alafu uone nitakachokifanya, ili nitakapofanya pasiwe na urahisi wa hesabu za kibinadamu. Alichukua mkopo ndio maana wakamuongezea. Ili wasiongee hivyo, waseme ya kwamba this man is very different man. Hatujui imetokea kwa sababu yeye hakukopa pamoja na sisi, hakushuka pamoja na sisi kwenda Misri, alibaki hapa and he became a great man. Kutokea kwenye kina, Mungu atakufanya kuwa mtu mkuu. Sema amen kama mtu mwenye imani. Na mambo yajayo atapata habari zake. Umekaa kwenye kina kule, unapata uhakika wa kesho yako. Your future is very secured. Una uhakika na kesho yako kwa namna ambavyo hakuna mfumo, hakuna mtu, hakuna kitu, hakuna mazingira ya kuambia ufiki pale. Unatoka pale na uhakika na kesho yako. Roho Mtakatifu akiingiza kwenye kina atakupasha habari za mambo yajayo. Zaburi 32 mstari wa 8 inasema nitakufundisha, nitakuonyesha njia utakayoiendea. Kuna njia wengine wamezifuata, lakini mimi na njia kwa ajili yako. Oh. Nina njia kwa ajili yako. Kuna njia wengine wanazitumia, lakini nina njia kwa ajili yako. Nitakufundisha, nitakuonyesha njia. Baba, nionyeshe njia ambayo wengine hawaioni. Baba, nionyeshe njia ambayo wengine hawaioni. Baba, nionyeshe njia ambayo wengine hawaioni. Wengi wameteremka kwenye njia hiyo, lakini Baba, nionyeshe njia ambayo wengine hawajaiona bado. Nitakushauri, nitakushauri kule kwenye kina. Mungu anasema atakushauri, alafu jicho lake likikutazama. Nini maana jicho la Mungu? Uwepo wake ukitembea na wewe. Weka mikono yako miwili juu. Baba, nionyeshe njia ambayo wengine hawajaiona bado. Iko njia ambayo Biblia inasema kwamba ndege hawajaiona. Alisema Ayubu, mapepo hajaiona. Nyie watu. Listen. Ndege mkali hajaiona. Ayubu sura ya 28. Angalieni hapo afu tutaomba hiyo prayer point. Haya, Hiyo njia nataka ifunuliwe kwangu. Oh, talibrahando zubra ailegrida shubra hatalaba. Mstari wa 7 tusome kwa sauti. Biblia inasemaje? Kwa Biblia yako inasemaje? Njia ile hapana ndege. Unaelewa hapo Mama Hope? Yaani maana yake hakuna pepo ambaye hawezi kuona njia. Roho za familia zitakuwa surprised kwa sababu hazitaiona njia. Watu wa Mungu, roho ambazo ziliwazuia ndugu zako hazitaiona. Umepitia wapi hazijui. Oh, hamjanielewa. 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 M Finance, kaa hapo. Kaa hapo mbele. Simama tu, simama, simama. Unamwona amekaa pale, anasubiri nikipita pale. Nikipita pale. Nikipita pale anizuie. Alafu mimi napita juu yake. Nikipita juu yake, yeye anabaki tu ananisubiri, yuko wapi? Yuko wapi Ibrahim Amasi? Anajifanya jeuri, anaomba sana, yuko wapi? Yuko wapi? Bana simuone. Nishapita na yeye kukonyeza. Alo, tumeshapita siku nyingi. Ndio, kuna njia ambayo ndege mkali haioni. Baba, ifunue hiyo njia. Ndio imewazuia wengi. Kuna njia ambayo wengi kwa hiyo njia wamezuiliwa. Ndio, ndugu zako wamezuiliwa hapo. Lakini kuna njia ambayo ndege mkali haijui. Hapana, ndege mkali, ndege mkali ni mapepo. Ni mapepo. Very, very surprising. Yaani kuna njia ambayo pepo hawaioni. Washanga amepitaje? Amepitaje? Kuna njia ukiipita hataki mechi. Ushapita. Alafu anasemaje? Come on. Wala jicho la tai halijaiona. Manake hata kama kuna mchawi mwenye macho makali kiasi gani, hiyo njia hawezi kuiona. Angalia mstari wa 8. Wala wanyama wakali wajivunao. Wanyama wakali wajivunao, wanyama labda tuseme waganga wa kienyeji, wanyama wakali na wachawi wajivunao, hawajaikanyaga. My Lord. Wala simba mkali hajaipita. Tuseme simba mkali ndo roho ya mzimu wa kwenu. Naomba niwape siri. Biblia inasemaje? Utakanyaga nyoka na joka. Si sawa? Utakanyaga simba na mwana simba. Kuna mahusiano kati ya nyoka na simba rohoni. Maana yake niwape siri. Kwa hiyo kuna masimba hayo. Na wakati mwingine unaweza kuona simba rohoni. Anakuconfront. Niwape siri, simba ni kitu chenye nguvu. Tunasemaga mwenye nguvu kwenye familia, mwenye nguvu kwa ile eneo ndo anakuja kuzuia. Simba ni chenye nguvu cha level ya mwisho kuzuia. Unasema simba mkali, ndio maana unaangalia kwa makini, ndo amekuwa wa mwisho kati ya wote. Tumeanza na ndege, tumekuja na tai, tumekuja na wanyama, si sawa? Halo? Alafu tumekuja na simba mkali. Simba mkali ndio ile roho ambayo imewazuia wote. Iko very aggressive. Na yeye pia hiyo njia haioni. Haya, angalia kinachoendelea. Hunyosha mwamba gumegume, tuache haya. Kuna njia ambazo mapepo hayazijui. Kuna njia ambazo wachawi hawazijui. Kuna njia ambazo roho za mizimu hazizijui. Baba, naomba ifunue njia inayopaswa kuiendea. Weka mikono yako miwili juu. Sema, Roho Mtakatifu, funua ile njia ninayopaswa kuiendea. Ile njia yangu ya pekee ifunue kwenye roho yangu, ifunue kwenye macho yangu ya ndani, kwa jina la Yesu. Anza kuomba. Tatata repakatalaba, ongea maneno. Njia ambayo pepo hawaioni, njia ambayo roho za uchawi hazioni, njia ambayo rapakota roho za mizimu hazijaiona bado. Kaparamande goba ila mashanda laba, zitakuwa zinashangaa umejenga, zinashangaa umeenda tu. Shaparaba. Kuna njia ambayo haionekani kwenye ulimwengu wa giza, wakikutresa wakupati, wakutafuta wakuoni. Yesu, ifunue hiyo njia, nataka niione njia, njia, njia la pashaka. Umesema utanionyesha hiyo njia. Resha paya. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Hey maya, hey Maya, hemaya, hemaya, shapapapa, rakatapaya, rakatalaba. Ninahama viwango, ninapanda viwango, ninapanda mahali ambapo pepo hawaoni, ninapanda mahali ambapo rikaparada. Imeandikwa, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye juu sana katika ulimwengu wa roho, katika Kristo. Imeandikwa juu sana kuliko falme zote, juu sana kuliko pepo, juu sana kuliko nguvu za giza, juu sana kuliko roho za mizimu, ala payara rikandaraba, juu sana kuliko nguvu zote, nguvu za giza, nguvu za kibinadamu, oh, nguvu za kiserikali, repakata, juu sana, juu sana, juu sana, juu sana kuliko mamlaka yote. Haijalishi ni mamlaka gani imezuia hiyo familia, kuna njia Roho Mtakatifu anaifunua, kuna njia Roho Mtakatifu anaifunua, njia ambayo simba wa hiyo familia hawawezi kuiona. Mtu mmoja omba, njia ambayo mapepo yaliyoangusha wengine hayawezi kuiona, njia ambayo roho ya uzinzi haiwezi kuiona, njia ambayo tamaa haiwezi kuiona. Baba, funua hiyo njia kwenye roho yangu. Oh, rapakata jekete para lima sovaradia. My God. Karamashanda lekatalaba. Oh, rikandalaba. Sio kila mlango uliofunguliwa ni wa kwangu. Sio kila njia inaonekana ni ya kwangu. Sio kila njia unayoipita wengine ni ya kwangu. Kwa sababu mwingine amefanya haina maana kwamba mimi nitafanya. Kwa sababu mwingine amepita hapo haina maana kwamba mimi nitapita hapo. Kwa jina la Yesu. Rapakata jekete para. Ile kwamba wengine wameifuata haina maana kwamba mimi nitaifuata. Baba, funua njia kwenye roho yangu ambayo ndege mkali hajaiona, jicho la tai halijaiona, oh, wanyama wakali hawajaiona, ropa shirara, wale ambao wanaua watu kabla muda wao hawajaiona, wale ambao wanaharibu uchumi wa watu hawajaiona. Nipandishe viwango, viwango kwa namna ambayo sitaonekana kwenye ulimwengu wa kawaida wa kimwili, kwa jina la Yesu. Ropopo shitalamande gapaya, omba shapala. Oh, tumechoka na mambo ya kawaida. Tumechoka kuabishwa na mambo ya kawaida. Tumechoka na matokeo ya kawaida. Tumechoka kuzunguka pale pale. Tumechoka kuzungushwa na mambo yale yale. Tumechoka kuonewa na anaonewa wengine. Tumechoka. Repakata. Enough is enough. This is the time you reveal that way. You reveal that path. Oh, kataraba. Reveal my path. Yesu, funua njia yangu. Funua njia yangu. Funua njia yangu. Nikirudi wasema ulipitia wapi eti? Bwana, tujue umefikaje fikaje hapa. Walitamani wakuzuie lakini hawajui umefikaje. Wanaweza ulipitia wapi eti? Maana njia za wengine tuliwazuia, tuliwazuia, tuliwazuia. Wewe ulipitia wapi eti? Imekuwaje kwaje ukafika hapo? Umekuwaje kwaje ukaona haya matokeo? Oh, utawaambia pana njia Bwana aliifunua kwangu. Pana njia alinizuia kwenda Misri kama wengine walivyoenda. Kuna njia, kuna njia. Reveal my path. Oh Lord of Abraham, Father of Isaac, oh God of Jacob, reveal my way. Alienda kwa Yakobo akafunua njia, akamwambia ili wanyama kwako waongezeke utafanya kwa njia hii, wala usiibe, hauna haja ya kuiba, utafanya kwa njia hii. Wakati wengine wanapambana na rushwa, wanatoa rushwa ili wapande viwango fulani, Bwana atakwambia tulia, hauna haja ya kuiba, takuonyesha namna rahisi ya kufanya. Nena kwa lugha. Hii ni wiki ya kuichaji roho yako. Hii ni wiki ya kuichaji roho yako. Hii ni wiki ya kuichaji roho yako. No deception anymore. Udanganyifu hauwezi kukaa na kwambia. Hauwezi kushinda. Huu ni wiki wa kupanda viwango. Uonevu hauwezi kukaa na kwambia, wala kwenye biashara yako, wala kwenye maisha yako hauwezi kukaa. Huu ni wiki wa kupandishwa viwango na Roho Mtakatifu. Huu ni wiki wa kufunuliwa njia ambayo wengine hawajawahi kuiona. Shalibado lema sobrehada rikatalaba endalabadia. Wanakuja kushangaa, Ayubu ana double portion, amerudishiwa mara mbili yale aliyokuwa nayo. Wanashangaa alikuwa na kondoo 3,000, wanashangaa na kondoo 6,000, wanashangaa alikuwa na kondoo 5,000, ghafla ana kondoo 10,000. Bwana, Ayubu ulizuiliwa. Ayubu umetoboaje? Umetokaje tokaje hapo Ayubu? Nimeshatoka. Pana njia, Ayubu anasema pepo hawazioni. Pana njia, nguvu za giza hazijaiona bado. Hey Yesu, funua hiyo njia.
Kalaba. Shakalaba. Nena kwa lugha. Jicharge. Jicharge. My case is different. My case is different. Take me to the depth, O Lord. Harabakot. Take me to the depth. My case is different. My case is different. My case is different. Jambo langu la utofauti. Hey, jambo langu la tofauti. Jambo langu la utofauti. Jambo langu la tofauti. Na mtu mmoja Roho Mtakatifu anageuza hatima yako kwa namna sio ya kawaida. Hey, shara. Rama sovera. Likatatatata. Randa rabakos. Lepando seleba. Likatalabando. Oh, zibrotakela. Jagadagadagada. Lama sobrekata. Randa rabakata. Rikatatatata. Shanda labradaga. Rikatatatata. Janda labrida kapo. Zovea ilakata. Shatatatata. Eparosekata. Rikatatata. Njia yangu inafunuliwa. Rapakatapa. Sontele brada. Wengine waliuawa lakini watashangaa. Nina miaka 120, 30. I'm solid. I am strong. I'm tough. I have result. They will wonder why. They will ask themselves, Rikarabaragada, alipitaje hapa? Rikandalabazagada, likotala katalo, soprotoperadaga, liparadigamasotela, librokotoparara, rikatatatatata. Wakati wengine wanazuiliwa, rapakatapa, iko njia ilifunuliwa ndani yangu, ilifunuliwa. Roho Mtakatifu aliniambia cha kufanya. Ya ha ya ta ta ta. Oh, oh. Hii haitakuwa wiki ya kawaida tena. Haitakuwa wiki ya kawaida tena. Haitakuwa wiki ya kawaida tena. Oh, Roho Mtakatifu anafanya namna kwenye roho ya watu itakawapelekea wasibahatishe tena kwenye maisha. Sitakuwa mbahatishaji mimi. Sitakuwa mbahatishaji, jiambia maneno. Sitategemea rehema za mtu mwingine. Sitategemea huruma za mtu mwingine. Kuna njia ya kwangu ipo. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Shukuru Bwana Yesu kwa maana kwenye chako. Maisha yangu hatabaki kama yalivyo. Simama kwa miguu yako. Maisha yangu hatabaki kama yalivyo. Maisha yangu hatabaki yalivyo. Hayatabaki yalivyo. Inua mikono yako miwili juu. Mwabudu Yesu. Kwa maana kwenye chako maisha yangu hatabaki yalivyo. Ah. Oh, maisha yangu hatabaki yalivyo. Karabasovara. Maisha yangu hatabaki yalivyo. I am no longer the same. Maisha yangu hatabaki yalivyo. Maisha yangu hatabaki yalivyo Yesu. Wiki haitakuwa ya kawaida. Wiki haitakuwa ya kawaida kabisa. No way. Wiki haitakuwa ya kawaida. Wiki haitakuwa ya kawaida. Oh, wiki itakuwa ni wiki ya kunyanyuliwa juu, ya kupandishiwa viwango, ya kuinuliwa juu sana. Haleluya, mshukuru Bwana kwa maana kinywa chako. Haleluya, mshukuru Bwana kwa maana kinywa chako. Haleluya, mwabudu Bwana kwa maana kinywa chako. Haleluya, siri ya Bwana inafunuliwa kwenye roho yako. Rabakotalaba rinda rabakotalaba. Wakati naongea, wengine Mungu amewapa assignment. Wengine Mungu ataanza kuongea na ninyi, ataanza kufunga agano na ninyi, ataanza kuambia na kutaka muda fulani. Rabakota. Wafanyakazi wengine hawawezi kufanya jambo hilo, lakini wewe amekwambia njoo hapa kidogo. Asikilize, neema inaachiliwa juu yako, utaweza. Thank you Jesus. Sisi kwa makini, yamkini umenisikiza mara nyingi sana, lakini hivi ndivyo ambavyo Mungu atafanya na wewe. Utashangaa na kuita na kuambia karibu sirini, karibu, njoo, njoo kidogo. Aketie mahali pa siri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Ambia karibu, njoo. Wakati wengine unakimbia, we njoo, njoo.
Wale.